So pastor, kuna kitu ulikuwa umeniambia unataka kuniambia? Yeah.
So nashukuru Mungu kwa sababu umejua Mungu ametupatia nafasi ya kuishi na kufanya mema.
Kweli kweli.
Hapa si tuko Villa Police Station, na umejua ni saa kuja kuangalia maisha ya polisi, nikapata ni maisha ingine hapo ambapo is very very difficult to understand, si rahisi, na mapolisi wengi wanapitia pains, lakini hata hawana mtu wa kuongelea.
Yes. Si rahisi, si rahisi. Hakuna msee wa kuwa represent mahali waongee watoe mashida zao, maoni zao, Hakunanga platform kama hiyo.
Hakuna, hakuna. Kwa sababu hata society wamewachukuanga ni kama some kind of reject, ni kama watu wako na roho ya mawe, unaona?
Ati reject.
Yani wamechukuliwa ni kama si wanadamu, ni kama animals fulani.
Kweli.
Society imewachukua hivyo, unaona?
Yeah, ni kweli.
Na pia hao huenda ni kama pia wasa accept mpaka wakajiseparate sasa
Walisema, unajua, walisema sijui polisi wapendani na raia, na juu sasa kumekuwa na hiyo reject kutoka kitambo, watu wametengana, so ni kama polisi wamekubali kutengeka
Wametengeka, wamekubali kujichukua namna hiyo.
na raia wamekubali kutenga polisi, wanakujanga kupatana ile masaa kuna shida.
Lakini kitu ambapo inafaa tuelewe, Deeno, ni kwamba hawa polisi pia ni watu tu waliumbwa na Mungu kama sisi.
Ni binadamu.
Ni mababa za watu, mamama za watu, maanti za watu, everything.
Sure. Sure. Tuna relate.
We are the same.
We are relating.
Unaona? The only difference ambapo iko hapa ni kazi ile ambapo wanafanya ndio inafanya yani watu wanaona namna hiyo, kwa sababu umejua hata kwa Biblia, the sins of the society, ule mtu anafanga afikie hapo haraka ni polisi.
Ni profession. Ni polisi.
Unaona? Mtu ameua mtu mahali, polisi.
Polisi.
Accident imepatikana mahali, ni polisi.
Polisi.
Mtu ametendea mwenzake mbaya, ni polisi.
Polisi.
So unapata
Hata bibi amepiga mzee ndo anatumwa.
polisi bado anatakana hapo, unaona? Na umejua hawa polisi wengine weo hawana ile spiritual covering, they are just natural human being, unaona?
No. Sure. Tuko, yeah, just like any other person.
And ukisoma Biblia, sin is sin. Kuna vile sin affect maisha ya mwanadamu, unaona?
Sin is sin.
So unapata kwa sababu hawana hiyo knowledge, wanaenda tu yani on the line of duty, kwa sababu ni kazi wameandikwa, ikifika mwisho wa mwezi wanataka mshahara, wanaenda tu on the line of duty.
Sure.
So wanapatana na some spiritual altars ambapo inakuja ku affect negatively, unaona?
Yeah. Yeah. In their lives and families too.
So inataka watu ambapo wana understand, watu ambapo watakuwa close now, watu ambapo wata stand on the gap to pray for them, for the police alone.
Sure. For the police.
Yani hao watu maisha yao si kama watu wengine.
Hao watu unajua wanakuanga special sana, na unajua kufanya kazi ya polisi ni kazi ingine ngumu sana. Just imagine sasa mtu amegongwa na accident.
Amegongwa na gari, ni polisi na anaenda kushikana na zile damu nini, unaona?
Nani anafika wa kwanza? Eh? Hiyo ni maiti. Unajua sasa unaenda kushikana sasa na mwili, si binadamu, hiyo ni mwili. Na raia wa kawaida hawezi fanya kitu kama hiyo.
Hawezi fanya kitu kama hiyo,
Eh. And day in, day out, day in, day out. So police, they need prayers.
na hiyo ndio maisha yake. They need prayers.
Yeah.
But they need somebody to be closer to them. They need somebody to advise them.
Yeah.
They need somebody to counsel them. Wakati wanatoka kwa vitu kama hizo, somebody must be found at least kukaa nao, kuwaombea.
Sure. Sure.
There is a cleansing power in the word of God. Unaona?
Sure.
There is cleansing power.
Power in the power of God.
So vile tu amekuja tu kwa mtu sasa, kama mimi ama maybe I'm an ordained minister. Unaona?
Yeah.
We share the word of God, I pray for him.
Yeah.
There is a cleansing power in the word of God.
Sure.
So wakati ametoka pale, ametoka kushikana na vitu kama hizi, amekuja pale, we talk, we share the word of God, I pray together with him. Na unapata kwamba kuna vitu mingi ambavyo inamuondokea. Unaona?
Itamuondokea na talana. Unajua pia atakaribia Mungu na pia atakuwa na uwezo wa kushare mashida zake na utakuwa na understand na mcounsel juu unajua hapa mko wasee wengi, kuna macounselors, kuna wasee watakuwa wamefanya hivi na hivi. Pia police officers need financial advisors.
Yes, Financial advisors.
We got no watu na financial.
Na umejua saa hii ile program tulikuwa nayo pale headquarter police station Embakasi, kuna hii bodi ambapo ni ya wanaleta pia financial advisory kwa police officers.
Yeah.
Tulikuwa nao pia, they are ready.
Yeah. Yeah.
Yani tutengeneze platform ambapo
Hiyo ni kitu mimi nilikuwa nasemanga, unaona pale Kiganjo Ama institute yote ya training unapaswa kuwa na lesson ama unit ya financial management. Imagine hakuna polisi anatoka pale, anachukua loan kubwa, anapiga raha, anaenda anajenga nyumba kabisa, anamaliza. Yes, amejenga, amemaliza, lakini ile payslip ni kukatwa sasa, kukatwa.
Imagine.
Mtu ako na stress kila siku. So we need some talks like that, unaona? Na niko sure tukianza hii shughuli, pastor, ai, watu wakubwa wataona mahali.
Ni kweli. Na tunataka tu, umejua polisi asiposaidika, society itasaidika.
Haiwezi saidika. Honestly, it's a naked fact. Polisi akiwa na stress, pia community iko na stress.
Hebu jaribu kujaribu kuimagine a society without a policeman.
Hata sasa tungekuwa hapa.
Hata je mngekuwa hapa.
Hata tungekuwa na
Kwa sababu sasa ingekuwa ni ile barbaric lifestyle, ile jungle. Ile Unaishi na nguvu yako.
Jungle life. Nipishe nipite. Kama uko na nguvu tubisha. Na ni ukweli. That's why unaonanga hata kukiwa na meeting yoyote, watu huongea, wanapanga protocols, protocols. Alafu watu wakienda kumaliza utasikia na mkumbuke security lazima iku. No matter how much you're going to talk, there must be security.
There must be security.
must be peace.
Lazima.
There must be love and unity. And hiyo inaletangwa tu na polisi.
Na polisi ndio wanaangalia hiyo.
Because unajua kwa community we are different people. Na pale kuna mapastors, pale kuna wezi, pale kuna daktaris, pale kuna malawyers, pale kuna prostitutes, pale kuna mapop. Na ndo hao watu wakae kwa community moja ni peace. Ule mwizi lazima kuja kuibia daktari.
Labda.
Unajua lazima ashibe. Lazima ashibe.
Lazima.
Na kwa hiyo community unakuja unapata kuna kapost kako mahali umewekewa ule polisi mmejengea nyumba ya mabati na he is providing 100% security kwa watu wake wenye wamelala wherever, whenever he can. So without counseling, huyu mtu akienda pale job na stress, hawezi fanya kazi vizuri.
Imagine. Imagine.
Yeah. So hii platform tunaanzisha, Pastor Mr. kitu isikuwe ni story ya jaba. Tuanze. So mimi nimejipanga, mama.
We want to pray. We want to pray for these brothers and sisters who are serving us. Sisi tunalala kwa nyumba na wako nje.
Baridi. Si unaona nilanga usiku, mimi nakwanga usiku. Mimi ni mzee usiku sana.
Wewe mtu wa ni polisi.
Si unaona sasa inakaa tu usingizi, usingizi, usingizi. Lakini sasa lazima tujitume. Nikimalizana na hiyo, kama sasa unaona nimeanza side hustle yangu. Na fortunately ama ni blessing tu. Umecome through, nimeanza kushikana na the right people. Si ni ukweli, mama? So tukianzia hii shughuli, I tell you we are going to reach a lot of people. We are going to bless and help a lot of people.
Very good.
Yeah. Si lazima tunaweza tengeneza kitu inakaa kama ni ka show hivi, kama si venye tuko hivi. Unaona venye mamsa hiyo side mam huko kuna audience.
Yeah. Kuna audience watakuwa. Wanaweza uliza hata maswali.
Maswali. We engage. It's a live show.
Na pia we engage scripturally kwa sababu everything, every life of a human being is scriptural. Na kila kitu kwa Biblia.
Ni ukweli. Kila kitu. Kila kitu ni story imeandikwa pale kwa Biblia na it is a recurring life. Inaendanga ikijirudia, unaona? So I'm so happy and I feel so much welcomed. I'm so much humble. Pastor, nashukuru hii idea.
Karibu sana.
So umesema uko na nani na nani na nani?
Tuko na ule Lilian, ule wa Embakasi Police Station, na tuko na Reverend Rogers, tuko na Apostle Roslyn, tuko na Pastor David, na mimi, au ni pastors watano. Alafu tuko na wewe na huyo police officer huko wa Embakasi. Alafu pia tutatafuta pia wale willing hapa kwetu, kama tumepata wawili, it's good to go.
Na tunaweza shughulika tuone venye tunaweza pata ngata guest. Different guest.
Tutakuwa tunaita guests pia.
Kuna guest na kuna mafans pale hivyo. Kama for example unapata leo host ni watu kama wawili. Naweza kuwa mimi niko, wewe uko, na tuseme kama sisi, alafu tuongeze watu wengine kama wawili. These mics are very sensitive. Sasa hapa nitaingia tu kwa mfuko tena ninunue stand ingi. Sisi tukiwa na hiyo hiyo moja na watu wengine wako na hii side nyingine.
Yeah, asante.
We are having huyu tumemleta leo. Next time ama kesho ni another guest. Haya, mafans wanaweza kuwa ni wale wale ama pia tunaweza pata
Wanabadilika.
So what we need to do ni muhimu tutengeneza poster kama hii. Hapa ndo as much as tuna reach watu, ni muhimu pia tuone inaenda haraka aje pia. So ni mzuri tukutumia kama platform zangu pale hivyo.
Okay, hakuna shida. Hakuna
Platform, hata kama kuna ya mwingine pia yake ina grow grow, ni mzuri pia naye
Hakuna shida, Deeno.
Na kila mtu anakubaliwa kushoot na simu yake pia aekelee. We need to grow pale kwa social media pia. It's a 21st century world right now. Now we are connected, internet technology ndio inatawala sahi. So market yourself there. You never know who's watching. Unaweza kuwa na huyo, unaona huyo mzungu huyo anaangalia, ana connect na mtu mwingine mwenye alikuwa na plan kuja Kenya kama December. You guys meet na shughuli inajipa. Unajua ukishiba family imeshiba. Na kwani what are we doing here? Yeah. So ukiwa tu na smartphone fit, kamera yako iko fit, you are allowed to shoot. Tuwekele hizi vitu.
That's very good. That's very good.
So mimi nataka tuanze as soon as possible. Juu nimepata vitu za kushoot, unajua mi naweza sema I'm an influencer. Na mimi ninakuwekelea pale, Mungu akisaidia tu una shine. Si kila story tunawekanga zina trending. Na kuna zingine zina taking time, unaona? But with persistence and doing it and doing it and doing it, kama tukipiga shoot kama tuseme kama tatu in a week, I know tukiekelea YouTube itakuwa na grow. Yeah.
So nilikuwa nafikiria tuianze rasmi kama tunaweza weka next week on Friday ama siku gani, kwa sababu wewe uko kazi, siku gani uko free?
So ile kitu unaweza kuomba, juu sasa ikifika hapo unajua sasa ni yako hiyo pia. Wewe unajua pia ni bazenga kivyako. Wewe ni bazenga.
Lakini si, mimi naweza jipanga kwa sababu
Ndo nakueleza, ukiongea na pale na Meja ama mimi nitaongea na wao na pia unisaidie, nipango tu usiku.
Nitakusaidia. Nitakusaidia.
Unaona mimi nikipanga tu usiku, tunapiga shoot zetu mchana, hiyo ni possible. Aya, kama kuna shoot inaweza fanyika usiku, si ni siku tu moja ama mbili in a week, tunaweza ongea na wao. OCS is not a bad guy.
He's not a bad guy.
Meja is a good guy too. Niko sure anaweza tupatia chance. Yeah.
Nitaongea na yeye.
Na pia
Hata nitaongea hata na OCPD. Ni rafiki yangu sana, tunakuanga hata niko na nini na yeye.
Hata mimi I need this counseling a lot. Unajua we are going through a lot as young generation.
Ni kweli, ni kweli, Deeno.
Ni kweli, mimi I need it so much sana.
Kama leo nataka kwenda kutembelea Joshua.
Yeah.
Nataka kwenda.
Unaona venye ameniumiza umiza. Hii ni yake.
Yeye alikuumiza hivyo.
Hii ni yake. Sasa ashanidarulia nguo, but tusiongee kuhusu
Nini alikuwa ako nini Kenyatta?
Nilisikia kwa Kenyatta. Yeah, we need people like those.
Lakini niliongea naye jana, ako sawa sahi. Ako sawa. These are the things that we need really to intervene.
To talk about. Yeah. Ni ukweli.
We really need to intervene. Kwa sababu Deeno, hakuna kitu inakujaga bure. There must be a cause for everything.
Lazima Everything.
Unaona?
Lazima upush. If it's financial, lazima upush. Kama ni kitu ina affect mwili yako, kila kitu happens with a reason. Hakuna kitu ina happening bure bure.
So mimi nimeshukuru.
Thank you, thank you.
Next week. Mimi nataka tuanze tuweke ya kwanza next week.
Yeah, next week.
Niko na pastors ambapo hata audience wako. Kuna bishop anatoka huko Utawala, pia nitamwalika. There are people that we can engage.
Thank you. Hata mimi nitanunua uniform nyingine saa mpya.
Na wewe unakuja na uniform na mimi nakuja na ile regalia yangu Ya utumishi.
ya utumishi. Na tupate makansela wengi, different people. Ikuwe ni show, na inaweza kuwa show kubwa. Let me tell you. Kai. Yeah, we need to pray for it. Let me tell you, ukichukua audience kutoka kusema, for example, wapi? Hapa tu Imara Mall, Imara Estate, Riara, uzunguke tu venye Riara tu iko, usiingie Reuben, uende Sinai Matopeni, uingie, usifike Doni, venye tu njia iko mpaka Pipeline, Taj Mall. Hao wote ni mafans wa Afande Deeno.
Wow.
Do you know how many people are there? More than million. Oh, yes, uko tu hapo So, Pipeline watu ni wengi sana.
Hata huyu ni anakuwa ni
Huko Mukuru kwa Njenga watu ni wengi, Imara Daima watu ni wengi. So tusiseme ati tumetoka outside Nairobi. Kwanza charity begins at Tushike kwetu kwanza.
Begins at home.
Tukishashika kwetu, ai, si ni nje sasa.
Wonderful.
Tunaanza tu kutembea na watatuita mahali mingi mingi sana.
Wonderful. Wonderful.
Yeah.
Let me pray.
Yeah,
Father, in the name of Jesus, we are grateful, O God, for this platform, Almighty Father, that is yet to be born. We thank you, Lord, because you have good plans for us. And dear Lord, I pray that out of this platform, people are going to be delivered. People are going to be saved. People are going to get help in their different areas of need. Oh God Almighty, we need you to preside over it. May you come and lead the way, O Jehovah, because if you do that, victory is sure. Bless Dennis and bless his work too. Thank you, Father, because you have answered. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen. Amen. Hii ni shughuli nyingine moja ya kati. Thank you.